Tuko na mategemeo ya kukuza uchumi wetu kufika uchumi wa kati kwa kupitia sekta ya viwanda. Kama taasisi kimkoa, tuna wajibu wa kusimamia vipimo vyote vinavyohusika katika kuhakikisha kwamba shughuli zote za upimaji wa bidhaa zinazozalishwa mashambani, viwandani, zote zinakuwa na usahihi ule unaokubalika kupitia sheria ya vipimo sura ya 340 iliyofanyiwa mapitio mwaka 2002 pamoja na kanuni zake, kuwa vinakuwa sahihi kwa ajili ya kutekeleza haya majukumu yetu ya kufikia kwenye malengo ya uchumi wa kati. Kama mkoa tumefanya majukumu yetu ya utekelezaji kwa kukagua mizani ambazo zinahusika katika upimaji wa zao la korosho mkoa wa Pwani, na tumekagua katika wilaya zote, halmashauri zote 9 na kuhakikisha kwamba ziko katika usahihi ulivyo. Kwa zoezi ambalo linaendelea mpaka sasa hivi, tunazunguka kwa mara ya pili kwa lengo la kufanya ukaguzi wa kushtukiza, kwa maana kujiridhisha na ile kazi ya awali ambayo tulishaifanya ya ukaguzi wa hizo mizani kama unaendelea kama ulivyo, na kubaini changamoto zote ambazo zinajitokeza katika upimaji huo kati ya wakulima pamoja na vyama vya msingi ambavyo ndio vinakusanya hizo korosho. Kimsingi tumeweza kutembelea wilaya 5 mpaka sasa hivi na hali halisi imejionyesha. Baadhi zimekuwa katika tiririko ule ule tuliouacha mara ya kwanza ambao ulikuwa wa usahihi wake. Kadhaa ndio zimekuwa na kasoro ambazo zinatokana aidha kiutendaji. Kwa mfano, mzani unaweza kuwa umehakikiwa, lakini ile utumiaji wa ule mzani ukasababisha kasoro chache ambazo kwa kweli huwa zinaleta utofauti, na ndicho ambacho tunakifanya kwa sasa hivi.
Mizani, mimi ni msafirishaji ambapo unalipwa pesa kulingana na kilo ambazo utazozibeba. Unaona? Sasa ukitoka kwenye godown hapa la AMCOS hapa Mkuranga, unapakia majunia 125 ambayo yanakuwa na uzito wa kilo kama 10,000. Na zinazidi, zinaweza kama 10,030 na mpaka na 40 zinakuwa zinafika. Pindi unapofika pale godown ambayo ni ghala kuu, ambayo inaenda ghala kuu, ukifika pale gari inapotoa uzito, inapopima, wanakuambia zile uzito umepungua kutoka kilo 10,000 mpaka unakuta 9,980, 970. Sasa changamoto kubwa mimi naona ipo sio hapa kwenye hili ghala la AMCOS. Kwenye ghala kuu kule ndo kwenye matatizo ya mizani zao zina matatizo. Kwa sababu sisi kama sisi wasafirishaji malipo yetu yanategemea kilo unazozipakia. Maana ukipakia kilo 10,000 unalipa thamani yako kwa pesa 10,000. Lakini ukienda kule zimepungua, maana tena pesa yako nayo vile vile imepungua, na haulipi kutokana na kiwango cha hapa, unalipa kiwango cha kule ambacho ulichoenda kupimia. Sasa kuna utofauti. Hasa mzani mkubwa unaosumbua sana ni mzani wa kule ghala kuu, ndio kwenye matatizo.
Tuna changamoto nyingi kuhusu korosho. Tangu miaka hii sasa hivi 20, changamoto ya korosho ipo. Inabadilika badilika, kuna kipindi inakuwa hali nzuri, kuna kipindi inakuwa hali mbaya, kuna kipindi inakuwa hali nzuri, kuna kipindi inakuwa hali mbaya. Sana inakuwa hali mbaya. Changamoto ya kwamba wanunuzi wa korosho, wale makampuni ya korosho, huwa wanataka wao kujipatia mapato makubwa ili kumkwamisha mkulima. Bahati nzuri ndugu yetu rais wetu huyu Magufuli kwa sasa, marais wote walifanya kazi vizuri ya kutetea wakulima wa korosho. Lakini ndugu yetu huyu naye Magufuli aliyokuja akafuata nyayo zile zile, yeye akatumia mbinu zingine za kwamba ziweze kununua serikali shilingi 3,500 korosho. Korosho hizo ametamka kwamba hakuna A wala B, ila kutakuwa na reject. Reject zitolewe, korosho zilizokuwa nzima zipelekwe ili ziuzwe. Lakini tunashangaa kuna watu wengine au vyombo vingine au maafisa wengine wanasema kuna korosho A na B. Wakati huo AMCOS zetu hizi zimetoa korosho mbovu zikapeleka ghala kuu korosho zilizokuwa nzima. Sasa sielewi kwa nini sasa tunaelekezwa kuna na A na B wakati serikali yetu au rais wetu, kwa sababu rais ni kama sheria. Akishama rais tunaamini sheria kwamba hakuna A wala B na tutalipwa. Naamini katika ulipwaji, naamini tutalipwa, isipokuwa kutokana na mfumo wa korosho ndio unavyokuaga. Hata tukipeleka kwa makampuni makubwa inakuwa hivi hivi kwamba tunaweza tukachelewa halafu baadaye tunalipwa.
Kampuni ya Scarab Press Investment Limited tunafanya kazi ya uendeshaji wa ghala, hususan kupokea korosho kutoka kwa wakulima ambao wanawakilishwa na vyama vya msingi. Kwa hiyo shughuli yetu kubwa ni kuhakiki ubora wa korosho. Baada ya kuzihakiki korosho ubora ni kuzipima katika mzani ili kupata uzito, na mwisho wa siku tunaandika documents ambayo inaitwa stakabadhi. Hiyo document ndo ina describe uzito ambao wamekuja nao chama cha msingi, alafu na ubora wa ile korosho. Hapo unaweza ukajua kwamba hii korosho ina ubora kiasi gani. Je, upo katika daraja la kwanza au daraja la pili? Kwenye korosho tuna madaraja mawili, daraja la kwanza na daraja la pili. Kwa sasa tunazungumza lugha moja kuhusiana na masuala ya mzani. Awali kulikuwa kuna changamoto kidogo kwa sababu ya ugeni kwa watu wa pwani, walikuwa ni wageni kwenye mfumo. Kwa hiyo masuala ya kustandardize gunia yalikuwa hayapo vizuri, lakini baada ya kushirikiana na watu wa wakala wa vipimo, kwa sasa tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo dispute ambazo zilikuwepo kwenye masuala ya uzito hazipo tena. Mtu akistandardize mzigo vizuri, akija kupima kwenye mzani, kinachopatikana ndicho alichopima kwenye chama cha msingi.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.